Nimekuja na nimewaeleza swala nyeti, na wao wenyewe wakatoa maoni yao, viongozi hao wote wakasema shida iko hapa kiuchumi, wananchi wanaumia, hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu, kwa upande matibabu, hii mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawasawa, wako na shida. Kwa upande mwingine, upande ya ugatuzi, shida iko ni ya kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawasawa. Vile vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile vile haendeshi sawasawa. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe na ODM iwe na nguvu kuendelea mbele, ili wakielekea hata katika uchaguzi ambayo unakuja. Wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile ingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao wako kwenye upinzani kama Azimio.
Consultation yetu tumekubaliana kwamba ile mambo tulikuwa tunaendelea nayo ya NADCO reports na maneno mengine yote kama chama, wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio, kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na tunaunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Kwa afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Na tumempa uwezo baba aendelee, atuwakilishe, na tunajua atatuwakilisha vyema.